Ni salama. Unavyomuona hivi ana siku ya tatu hataki kula chochote. Yaani yeye kazi yake ni kuongea na kulia. Mimi sielewi kabisa jamani.
Vumilia.
Dasifa, Da Salama, mnanichukulia mimi kama nimerukwa na akili? Mimi sijarukwa na akili na haitotokea nikarukwa na akili. Lakini kama mnataka nirukwe na akili katika hili la ndoa yangu, basi nitarukwa na akili kweli kweli. Tena ni bora nirudi kwangu.
Vumilia.
Ehe, kuna jipya?
Yes, kuna majeruhi wawili wamepatikana na mmoja amefariki baada ya kudondokewa na kifusi kwenye mgodi wetu ule wa zamani.
Okay. Hello?
Yes darling. Kuna mzigo wa madini umepotea katika makusanyo ya wiki hii. So, kesho inabidi mapema sana niondoke nikafuatilie.
Nakuja, tutazungumza hapo. Haya sio mambo ya kuongea kwenye simu.
Hamna lingine.
Sikilizeni, mji ushachafuka, tushakinukisha. Cha msingi hakuna kuuza muda. Juma hapo kwenye bajaji tusepe. Tusepeni.
Nimechoka tu. Mambo ni mengi sana.
Ila unyonge wako unanitisha.
Niko sawa mwanangu. Sema namwaza sana baba yenu.
Najua mama. Naamini Mungu yupo. Ipo siku tutakuwa na baba yetu tena nyumbani.
Vipi, dadako ameshafika?
Chuki alifika ila hajakaa. Ameondoka, amesema anaenda kununua vitu vyao na marafiki zake.
Anaondokaje bila kunipa taarifa?
Mama, Chuki anadharau. Nimemwambia amekataa. Twende ndani.
Yaani mtoto huyu leo ndo kiama chake.